Wala usisumbuke, endelea kusubscribe channel yetu ya Alfatah TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Alfatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji wa Alfatah TV Online, karibu kwa mara nyingine tena katika kipindi cha Mizani ya Haki. Kawaida mtazamaji wa kipindi chetu tunaangazia masala mbalimbali ya kijamii, lakini kwa sasa tupo katika kumtazama mwanamke na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiki ni kipindi mwendelezo wa kile ambacho ulikitazama hapo kabla ya hiki. Naitwa Salmin Juma Salmin, wako mtangazaji na mwongozaji wa kipindi hiki. Sipo peke yangu studio, nipo na Sheikh Khamis bin Shaban. Tunakwenda kuzungumzia mwanamke na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sheikh Khamis, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za Ramadhani?
Wallahi neema, alhamdulillah rabbil alamin.
Karibu kwa mara nyingine tena katika studio zetu za Alfatah.
Asante, jazakallah khaira Sheikh Salmin.
Asante. Naam, katika mwanzo wa mazungumzo yetu ya leo, napenda tuiambie jamii kwa yule mwanamke ambaye ametoharika, yani ameingia kwenye tohara kabla ya alfajiri, lakini akaamua kusubiri subiri. Unajua ndugu zetu hawa kidogo huwa na kawaida wakishakupata ile tohara, lakini huwa anasubiri subiri kwa kupata uhakika. Ikatokezea katika kusubiri subiri kwake mpaka alfajiri ikaingia, na ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, mwanamke kama huyu akiamua kufunga, funga yake itakuwaje? Na Uislamu unazungumziaje kipengele hiki? Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala alitukuka ajalie mali yetu hii tuifazayo ingie katika mizani mambo yetu mema ya Rabbal Alamin, na hiyo ndio sababu ya kuzipata ridhaa zake Rabbal Alamin. Tukija katika swali lako, mwanamke ambaye tayari kashatoharika baada ya kutoka katika hedhi, maana kuingia katika siku zake ni kizuizi miongoni mwa vizuizi vya kuweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa hiyo atakapotoharika, na vipi tohara? Tohara maana inapatikana vipi? Yani fa idha tataharna, katika Qur'ani imekuja fa'tazilu nisai fil mahidh, msiwaingilie wanawake kipindi kile hapo katika siku zao, hata yatuhurna, mpaka watohariki. Yani inqita'u damu yu'tabara hadha naw'an min anwa'i at-tuhur, yani kukatika kwa ile damu inahesabika ni moja miongoni mwa aina za kutoharika kwa yule mwanamke. Lakini Bilisi siku zote anapenda kutuchezea sie katika milango ya kheri. Bilisi hatuachi sie katika mambo ya kheri kuyaendea isipokuwa tuwekee vizuizi mbele, na ndio maana tumeletewa sie sura maalum za kujikinga na wasiwasi huu wa Bilisi, wa min sharri alwaswasi alkhannasi. Alkhannasi Bilisi shaitan, yani jilinde na shari za wasiwasi wa alkhannasi shaitan, shari za wasiwasi. Na Bilisi ndo kazi yake ni kutia wasiwasi katika vifua vya watu, alladhi waswisu fi suduri nasi, ambaye kwamba anatia wasiwasi katika vifua vya watu. Na ndio maana mfano wa swali hili ambalo kwamba umeniuliza, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimjibu bibi mmoja kumwambia kuwa inama hiya ruqdatun min raqadati shaitan, huu ndio ule uchezewa wa kuchezewa na shaitan, huu ndio ule upoteshwaji wa kupotoshwa na shaitan. Na mwanamke anapotoharika tu damu inapokatika, akaanza tena kusema ngoja nisubirie kidogo, nisubirie kiduchu, utoke sijui kitu gani, mara naona urenda urenda, mara naona bado, mara naona sijasafika uzuri. Huu ndio mlango wa Bilisi. Hii ndio talbisu iblis, yulabisak, anakuvisha vazi la yani jambo la kheri, anakupambia ulione kama jambo la shari. Afaman zuyina lahu suu amalihi, je, mtu akishapambiwa jambo lake la shari na ovu akaonyeshwa kuwa ni zuri, faman yahdihi min ba'di llahi, nani basi baada ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba anaweza kumuongoa? Hivyo mwanamke kama huyu ambaye kwamba tayari kashatoharika na anayakini kuwa kashatoharika, alafu akaanza kuingia katika wahaka na wasiwasi, tunamwambia tayari Ibilisi kashakuchezea. Kwa ni wajib na lazima kwake mwanamke huyu kuzisoma zile sura maarufu za kujikinga na shari za Ibilisi. Lakini tayari Bilisi kamchezea kuwa nasubiri subiri na subiri subiri, hekoga kasubiri subiri mpaka kachomozewa na alfajiri. Madha tajib alaiha, ni jambo gani sasa linamlazimikia huyu mwanamke ndo asifunge? La, asiyam alaiha wajib, kufunga kwake yeye funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni jambo la wajib, na akoge, hakuna tatizo, lazima afunge. Kufunga ni wajib na funga yake ni sahihi. Yani janaba lake alilokuwa nalo au kutokoga josho kubwa si sababu miongoni mwa sababu zinazomzuia huyu mwanamke asiweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Maana mwezi mtukufu wa Ramadhan ni unawajibika kwa kila Muislamu ambaye kwamba ametoka na vile vizuizi vyote vya kutofunga, akiwa yupo katika siku zake haruhusiwi, lakini madamu kashamaliza anatakiwa aendeleze mwendelezo ule wa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hivyo atafunga na atakoga katika ule wakati wote ambao kwamba atajaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala sijakaruhusu bilisi kumuingilia akaanza, mbona mimi nadhani kuwa itakuwa siruhusiwi tena kufunga, funga yangu itakuwa sio. La, kufunga inatakiwa ufunge pale alfajiri ya kweli inapochomoza, alfajru sadiq, adhana ya pili ya alfajiri inakuwa ni wajibu kwa mwanamke huyu kuoga maadamu tayari ameshatoharika. Lakini akaghafilika au akachezewa na bilisi, labasa alaiha libilisi, bilisi tayari kashamvaa kashamshughulisha mpaka akafikiwa na alfajiri au saa 1 au saa 2 za asubuhi au 3, ikawa hajaoga, josho kubwa hili la kujitoharisha na hedhi, ni wajibu na ni lazima kwake kuendeleza funga mwezi mtukufu wa Ramadhani, asije akamwachia bilisi kumpa nafasi.
Asante, asante sana Sheikh Khamis. Na vipindi vyetu hivi watazamaji wanatufuatilia vizuri sana, na walipendekeza pia suala kuliuliza baadhi yao, wakasema kwamba kuna baadhi ya wanawake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanasema haifai kufanya hili tendo la jimai, haifai ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na imefikia hatua sasa mpaka baadhi ya ndoa nyingine zinaanza kuyumba katika hili.
Alhamdulillah rabbil alamin. Naam.
Uislamu unasemaje katika tendo la jimai ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Bila shaka kumwingilia mwanamke au kumwingilia mtu mkewe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi tusema kumwingilia tunakusudia mtu kumwingilia mkewe, maana zina ni jambo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliharamisha. Kwa moja miongoni mwa mambo ambayo kwamba anamfanya mtu funga yake imebatilika ni kuingilia mchana wa Ramadhani, na imekuja katika kisa sahiha cha yule sahaba anayesema kuwa halaktu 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 ya Rasulullah. Mtume akamuuliza ma halakak? Alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Rasulullah, nimeangamia, nimeumia, nishakhasirika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza yule sahaba akajibu kuwa yani waqa'tu ala zawji fi nahari Ramadhan, nimemwendea mke wangu katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa funga yake imebatilika kwa hapo. Lakini jambo hili la kumwingilia mke limeharamishwa mchana wa Ramadhani tu, lakini usiku wa Ramadhani Qur'an al-Karim imekuwa wazi katika hili, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mumehalalishiwa usiku wa Ramadhani rafathu ila nisaikum, kuwaendea wake zenu. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahum, wao ni vazi lenu na wao nyie ni vazi lenu na wao ni vazi lenu. Yani sie wanaume ni vazi letu wake zetu, na wake zetu vivo, wao sie ni vazi lao. Kwa Uislamu umehalalisha, Uislamu hujaharamisha. Na waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, ni nani basi alodhalim zaidi aliokaidhulumu nafsi yake zaidi kumshinda atakayemzulia Allah subhanahu wa ta'ala, akaja kuharamisha alilolihalalisha Allah, au akaja akalihalalisha aliloliharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, kusema kuwa haifai mtu kumwendea mkewe katika usiku wa Ramadhan, ama huyu kaenda kinyume kabisa na Qur'an al-Karim ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikuja akahalalisha. Kwa hiyo baadhi wanadhania kuwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan mtu haruhusiwi kumwendea mkewe katika mchana wa Ramadhan, katika usiku wa Ramadhan. La, usiku wa Ramadhan Uislamu umetoa ruhusa, Uislamu umempa mwanamume nafasi. Ndugu mtangazaji wangu, nataka nikupe kisa. Unajua kuna watu kila mmoja wanakuwa na ufahamu wao katika masala haya ya dini, na hasa mtu anapokuwa ni baida ani sheria, yupo mbali kabisa na sheria, anadhani kuwa akimuingilia mkewe katika ule usiku wa Ramadhan kana ya kwamba anakwenda ana kutouheshimu ule mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Naam. Na sheria.
Kumbe Uislamu umempa ruhusa. Kuna mwingine subhanallah, nyumbani kwake anacho choo cha kufanyia haja, lakini haja zake hazifanyi isipokuwa msikitini, kwa kudhania akienda kufanya haja msikitini anapata thawabu.
Allahu akbar.
Ndio fikra yake mpaka ilivyo kuwa akienda kule anapata thawabu. Maana ndio huyo anaona kwa akimuingilia mke wangu usiku wa Ramadhani kama anapata dhambi hivi.
Allahu akbar.
Subhanallah, maana ni jambo la kustaajabisha. Lakini Uislamu, Qur'ani imekuwa wazi, uhilla lakum Tizama kalima uhilla lakum, mumehalalishiwa nyie. Arrafathu ila nisaikum, kuwaendea wake zenu. Hunna, tizama Qur'an ilivyotumia lugha, Allah alivyotumia lugha ya hapa. Hunna libasul lakum, wao wanawake ni vazi lenu nyie wanaume. Wa antum, na nyie wanaume, libasul lahunna, ni vazi lao kwenu. Yani mtu vazi tulovaa mimi na wewe.
Naam, na hapa ndipo unapogundua umuhimu wa elimu.
Sahihi sahihi sahihi.
Naam, ukisoma vizuri basi mambo yatakuwa vizuri.
Naam, bila shaka shaka.
Na wakati tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, Sheikh Hamisi, mathalan mke na mume wamefanya tendo la ndoa usiku na ikatokezea wakajisahau mpaka kukakucha, alfajiri imeshaingia na ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na hawajakoga,
Naam. Bado naam. Naam, naam.
funga ya hawa itakuwaje? Au nini wanatakiwa wakifanye kupitia misingi ya dini tukufu ya Uislamu?
Naam. Alikuja sahaba katika hadithi ambayo amepokea ile Imam Bukhari, sahabiyul jalil, nasitu ismuhu, nilisahau jina lake ile sahaba. Alipofika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala ya Rasulullah inni asbahtu junuba, mie leo napambazukiwa ni asubuhi, lakini hapa nilipo nina janaba. Jana nilifanya nilikula lakini vyombo sivikosha.
Allah.
Kwa hiyo subhanallah. Kwa hiyo hapa nilipo nina janaba ya Rasulullah. Basi jibu lake Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomjibu yule sahaba akamwambia, wa ana asbahtu junuban wa ana saim, na mie mwenzako hapo unionavyo vile vile hali yangu ni kama hali yako, lakini nimefunga. Jibu hili alilitoa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia huyu sahaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ye sahaba kaja akaeleza kuwa mie hapa ndipo sijaoga jasho kubwa na tayari alfajiri ishanipambazukia. Mtume akamjibu, na mie hapa nilipo sijaoga jasho kubwa na alfajiri ishanipambazukia na nimefunga. Ile sahaba akajibu, lasta anta kamithlina qad ghaffara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhar. Ya akamwambia, wewe si ati wewe si kama sie, wewe madhambi yako yaliyopita na yatakayokuja yashasamehewa, wewe unafanya utakavyo ati. Mtume sallallahu alayhi wasallam faghadib ghadaban shadida, aliudhika na akanuna kweli. Sahaba yule akaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya Mtume kusema man raghiba an sunnati falaysa minni, ambaye kwamba hatopendezeshwa na ambaye kwamba mie ninayafanya basi huyu hayupo pamoja na mie. Kwa hiyo mtu ambaye kwamba atamapumziko na asubuhi hajaoga josho kubwa, wajib kufunga. Ama ile hadithi unaosema kuwa man asbaha junuban fala siyamu lahu, ambaye kwamba atapambuzukiwa na asubuhi hana funga, hadha laisa hadithan, hadha laisa kalamu rasul alayhi afdalu salatu wassalam, si katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali umma alislamia ajma'at jami'an, umma wa Kiislamu wote wamekubaliana ala anna man asbaha junuban, yule ambaye kwamba atapambuzukiwa na asubuhi akiwa katika hali ya kuwa hajaoga josho kubwa, fa alayhi au fa alayha siyami, ni wajibu kwake ayo mwanamke ayo mwanamme kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambalo haruhusiwi ni kusali mpaka aoge, lakini funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni jambo la wajibu na la dharura na la lazima.
Naam, Sheikh Hamisi, ni kwamba ikitokea mwanamke pengine anaingia katika siku zake 3 au 4 ambazo hizi ni za kawaida, lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huu zikazidi zikawa 7 au 8. Je, hapa katika hizi ambazo zimezidi, Uislamu unamtazama vipi na somo yake?
Naam, naam. Ya bismillahir rahmanir rahim. Na hapa Sheikh Salmini ilikuja mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa binti Zainab binti Jahsh. Alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, Rasulullah, inni imra'atun kathiru istihadha, mimi ni mwanamke ambaye kwamba napatwa na istihadha. Istihadha ni mwanamke kuzidi zaidi ya ile ada yake ambayo kwamba ni ameizoea. Tujalie kama nilivyosema siku zake 3 ikazidi zaidi ya pale, au siku zake 4 zikazidi zaidi ya pale. Hii inaitwa istihadha. Yani kuna damu ya hedhi, kuna damu ya istihadha. Istihadha inakuwa ni damu ya ugonjwa, hedhi ni damu ya uzima na afya njema. Kwa hiyo ikiwa mazoea yake ni siku 4 zikazidi zaidi ya pale, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hili katoa fatwa akamwambia, innama hiya rakdhatun min rukadhi shaitan, hivi ni katika vile vitimbi vya shaitani kushughulisha ili usiingie katika ibada zako. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamleta mwanamke huyu katika mazoea ya watu wake, Akamwambia kuwa fatahayadhi sittati ayamin au sab'ati ayam, rejea katika mazoea yako uliyozoea kuingia katika siku zako, imma siku 6 imma siku 7. Thumma ightasili, zikimaliza mazoea yako yale uliyozoea, kama siku zako ni 3, basi ikimaliza siku yako ya 3 oga josho lako kubwa, wala usishughulikie kile kitakachokuja baada ya pale. Kwa maana hizi siku zake 3 za mwanzo au zile za kawaida yake zikishamaliza tu, zile zinazofuatia pale asije akaziingiza katika hisabu, zile hazihesabiki. Kwa maana atalazimika kufunga, atalazimika kusali, na mumewe vile vile anayo haki ya kuenda naye. Lakini mazoea yake kama ni siku 4, kwa zile zitakazozidi, kwa hapa itakuwa imefahamika, kwa zile zitakazozidi zitakuwa hazijaingia katika hedhi. Hivyo tunamwambia mwanamke huyu ambaye kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ada yake imepindukia mpaka, yani baada ya siku kadhaa zimekuwa ni zaidi ya zile kuwa fatahayadhi ma kunti tahidhin, rejea katika zile siku ambazo kwamba ulikuwa unaingia katika siku zako, wa mazadat alayki, na kile ambacho kwamba kitazidi, fama alayki shay, huna jukumu lolote, ila unachotakiwa ni kuendeleza ibada yako ya funga na sala, na atakuwa anaoga kila tu pale atakapokuwa anakusudia kusali. Na hii fatwa hii ni mfano wa fatwa ya yule mtu ambaye kwamba atakuwa ana salasul baul, yani ana ubaradhi yale ya kukojoa papo kwa hapo, kutoka na mkojo.
Kutoka toka na mkojo.
Kwa hiyo huu Uislamu umemtizama kuwa ni mgonjwa, kama mwanamke ambaye kwamba anaita
Kubleed.
kubledi. Kwa huyu anayebleed vile vile inahesabika ni kama ana ugonjwa huu wa kukojoa kojoa. Kwa hiyo huyu ambaye kwamba ana ugonjwa wa kukojoa, fatwa yake ni vipi? Pale atakapotaka kusudia kwenda kusali, atie udhu wake aende akasali, na kile kitakachotokea ndani ya sala, sala yake ni sahihi kwa sababu ni mgonjwa. Na huyu vile vile hata kama atakuwa amefunga na akatokwa na damu ile, funga yake ni sahihi, na ile damu ni damu ya ugonjwa.
Asante. Mpenzi mtazamaji wa Alfatah TV Online, hapa ndiyo tumefikia tamati ya kipindi chetu kwa siku ya leo, kipindi cha Mizani ya Haki, na tulimzungumza mwanamke katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Insha Allah tunakualika katika vipindi vyetu vingine vinavyofuata. Endelea kutufuatilia. Ingia YouTube, andika Alfatah TV, kisha usisahau kusubscribe. Mengi sana utayapata kupitia video zetu. Kumbuka hii ni Alfatah TV Online. Naitwa Salmin Juma Salmin. Shukran.
Kitegwacho kukitega kwa taka maarifa. Bado tunakuthamini na kukujali mtazamaji wetu wa Alfatah TV Online. Tunakupa wepesi wa kupata habari na matukio, mafunzo ya dini ya Kiislamu na masuala mbalimbali yanayohusu Uislamu. Usihadaike wala usisumbuke, endelea kusubscribe channel yetu ya Alfatah TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Alfatah TV Online, Dira ya Umma.
Kisha tumwombe kahari naye aihifadhi, aipe nguvu na ari ili izidi mea.